Msifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni sana tena kwenye kipindi chetu cha kujifunza mahusiano, lakini swala zima la kumpata mwenza kutoka kwa Mungu. Nipende tena kushukuru sana watu wengi ambao wanabarikiwa kupitia vipindi hivi, na niendelee kuomba samahani kwa sababu nimeendelea kutoa video hizi kwa uvivu sana. Lakini nipende kuwashukuru pia wanaoendelea kusubscribe. Najua wamebarikiwa kupitia mafundisho haya, ndio maana wanaendelea kufuatilia. Basi tuendelee kushare na wengine, kwa sababu watu kukutana na Mungu kupitia video hizi ni jambo la muhimu sana kuliko vitu vingine. Kwa hiyo leo nilikuwa nataka, kuna watu wameona kwamba nilizungumzia kwamba jinsi ya kuomba mume au mke kutoka kwa Mungu, lakini video yangu ya mwisho nilirekodi kwa swala la Roho Mtakatifu anavyosaidia katika mahusiano, yani swala la kuanza na Roho Mtakatifu asubuhi. Sasa watu wanajiuliza kwamba kama anahitaji kumuomba Roho Mtakatifu asubuhi, kwa nini niombe mume mwema au kwa nini niombe mke mwema? Sinaweza tu kupata mtu yoyote alafu hata kama kuna shida naanza na Roho Mtakatifu asubuhi na Mungu akanisaidia kupitia hiyo ndoa. Swala la kumwomba Mungu Roho Mtakatifu, kama nilivyosema kwenye ile video nyingine, ni kwamba huyo mtu unayemwomba, yani mtu unayepewa kama ni mume au ni mke, bado anakuwa ni binadamu wa kawaida. Utofauti wake, yani utofauti wa mume au mke kutoka kwa Mungu na mume au mke ambaye wewe unakuwa umekutana naye kwa mazingira ya kawaida na ukazani kwamba ni wa kwako, ni kwamba huyu ambaye unamuomba kutoka kwa Mungu ni ubavu wako. Huyu unayepewa kutoka kwa Mungu ni ubavu wako. Sijui kama tunaelewana vizuri kwamba neno la Mungu lilisema si vyema huyu mtu akae peke yake, nitampatia msaidizi wa kufanana naye. Na kama tunavyojua kwamba Eva alitolewa katika ubavu wa Adamu. Nini maana yake? Unapopata mume au mke kutoka kwa Mungu, mnakuwa na bond. Yaani kuna, sijui nisemeje, yani nakosa lugha nzuri ya kuweka hapo, kwamba anakuwa ni wa kwako. Sasa swala la kuomba nguvu ya Roho Mtakatifu asubuhi, na yani sio asubuhi tu, kuomba nguvu ya Roho Mtakatifu akuongoze ni kwa sababu kwanza muishi maisha ya amani na furaha. Kwa sababu anaweza akawa wa kwako mkaishi miaka mingi, lakini mkawa maisha ambayo hamuenjoy, maisha ambayo bado kila mtu ana manunguniko ya mwenzie. Lakini bado nadhani nimeshawahi kushuhudia kwamba watu wanafikisha miaka 50 ya ndoa, wanafikisha miaka 30, wanafikisha miaka 20, lakini ukiulizia anakwambia tu, yani humo ndani wewe tu uwe mvumilivu tu, uwe tu mvumilivu. What does it mean? Kwamba mtu ni miaka yote ni anapita tu kwenye mateso, lakini kwa sababu ni mume wangu, ni mke wangu, wapo wanaishi miaka mingi, ndiyo ndoa haivunjiki, lakini hawaishi katika ile hali ya kufurahia ukuu wa Mungu kupitia ndoa yao. Lakini unapomuomba Mungu Roho Mtakatifu, maana yake ni kwamba ndio ni wa kwako, lakini Mungu Roho Mtakatifu anawasaidia huyu kwamba mimi huyu mke wangu anatamani labda nimfanyie kitu fulani. Kwa Mungu Roho Mtakatifu anasaidia, anaondoa kale ka udhaifu kako, unajikuta unamsaidia, yani unamfanyia mwenza wako hicho kitu. Kwa hiyo mnajikuta mnaishi kama hata ni miaka mingi, lakini maisha ya kufurahi, maisha ya kuenjoy. Pale mnapopita katika majaribu, mnapita katika kipindi kichache sana, lakini muda mwingi ni mnakuwa mnafurahia ndoa yenu, watu wanamtukuza Mungu kupitia ndoa yenu. Lakini pale ambako utapata mtu ambaye si wa kwako, Aisee, yani inakuwa ni ngumu. Mimi nimeshashuhudia yani ndoa nyingi kwamba ni miba, kwa sababu anakuwa sio, yani kama vile umevaa kiatu ambacho hakikutoshi, yani uko nacho ni cha kwako, lakini muda wote kinakubana, vidole vinavimba. Kwa hiyo matokeo yake ndio hivyo kwamba mtu ambaye sio wa kwako utajikuta kuna tabia ambazo zinakuja ambazo wewe huwezi kuhimili. Sawa, utapata nguvu ya Roho Mtakatifu, utajikuta unavumilia, mnaishi, miaka inaenda, lakini ni kitu ambacho kinakuumiza na nyingi huwa hazidumu. Yaani ukiona mtu ambaye amepata mwanaume au mwanamke ambaye sio wa kwake, unakuta ushai kukuta mtu ambaye wameachana, na hata ukimwambia sasa hivi au mnaweza kurudiana na mume wako au mke wako, kwamba hata bure siwezi. Kwa nini? Hakuwa wa kwake. Kwa anaweza kumwomba Mungu Roho Mtakatifu akamsaidia akapata uvumilivu huo, lakini ghafla, kwa sababu ndani huyu mtu hakuumbwa kwa ajili ya huyu, yaani haukuumbwa kwa ajili ya huyu mtu. Kwa hiyo amani ya Kristo inakuja inatoweka ndani mwako, na unaweza ukajikuta yani kuachana ni kugusa, yani unatoka tu na kila mtu anaendelea na maisha yake. Nadhani mshaia ndoa funga hata miaka miwili mitatu haijafika, kila mtu anaachana hapo, anaendelea na hamsini zake. Lakini ukimwomba Mungu Roho Mtakatifu na unamuomba Mungu kupitia yule ambaye mmesha kutana kwamba ni wewe ni mke wako au ni mume wako, yaani mambo yanakuwa ni mazuri. Kiukweli ninamtukuza Mungu kwa ajili ya hilo, na ninakuambia kwa ushahidi, kwa sababu mimi saizi nina miaka 9. Huu ni mwezi wa 9, 28, Mungu akitupa kibali tunatimiza miaka 9 ya ndoa. Kwa hiyo hiki ninachokuambia ni mimi nimekipractice na ninaona kwamba kuna utofauti, kwamba kabla sijawa na ile kumkabidhi Mungu Roho Mtakatifu siku, kumkabidhi Mungu Roho Mtakatifu, labda kuanza na Roho Mtakatifu, unaweza ukajikuta tumeambiwa kaneno kadogo umechukia, lakini kumbe Mungu Roho Mtakatifu ungeanza naye, unapata tu hekima, unapata maarifa, unafanya kitu ambacho mwenzako anakipenda, naye anafanya kitu ambacho wewe unakipenda, na maisha yanakuwa ni mazuri. Kwa hiyo usiseme tu kwamba basi siombi Mungu habari ya mume au mke, nitakuwa tu Mungu atakayenipa ni huyo huyo. Hapana. Cha kwanza muombe Mungu akupe aliye wa kwake, alafu akishakupa wa kwake, hakikisha unaanza siku na Roho Mtakatifu. Ndoa yako utaifurahia, mahusiano yako utayafurahia kwa ajili ya Kristo Yesu. Mungu akubariki sana. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.